Naam, habari za wakati huu na karibu sana katika mkutano wa kiufundi ambao ni kwa upande wa makocha, na tunaanza na wenyeji wa mchezo Azam FC ambao tuko nao hapa, kocha Kali Ongala pamoja na mchezaji mmoja wa wachezaji wa Azam Bajana yuko hapa, watatueleza kiufundi kuelekea mchezo wa kesho. Kumbuka kwamba hii ni fainali ya Azam Sports Federation Cup 2022 2023 kwenye uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Na sasa tusikie upande wa Azam, coach Kali Ongala, mnaelekea kwenye mchezo wa fainali. Ni fainali nyingine hii kwenu, na mnaenda kucheza na Young Africans hapo kesho. Maandalizi yenu kiufundi yako namna gani?
Asante sana. Tumejiandaa kwa vya kutosha kwa hizi siku tulizokuwa nazo, kwa hiyo everything it went well. Kwa hiyo nililobakia tu ni kucheza mechi na tumejiandaa kuweza kuja kupambana hapa kesho na Yanga.
Wamejiandaa kupambana kesho na Yanga. Kali Ongala ndivyo anavyosema. Maswali kwa coach? Maswali kwa coach Ongala? Waandishi, maswali?
Mchezo tough kama mchezo mwingine, of course final zinakuwaga mechi tofauti kidogo. It's kwangu mimi I think of course you lazima uwe well off tactically, lakini mentally, physically lazima tuwe tayari ku fight na final zote inatakiwa hiyo. Tunawaheshimu Yanga. Tangia mimi ninavyoongea kwenye press conference hivi, hata siku moja siwezi kumdisrespect timu yote tu, sio tu Yanga tu. Kwa hiyo tunajua ni Yanga ni mabingwa wa ligi mwaka huu, tunawaheshimu na tunajua itakuwa mechi ngumu sana na sio kama wao washaongea sana na hiyo inatosha. Kwa mpira unakuwa unachezwa mdomoni, basi unajua kesho kile kinatokea, lakini kama wote tumekuja hapa tutakuja tutapambana na I think timu bora itashinda kesho.
Mwalimu Kali, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele alicomment kwenye simu yako ukikutana na timu kama Yanga, Simba huwa unakamia sana. Umepokea vipi kauli hiyo kama comment ya mchezaji wa Yanga?
Nilisikia ni confuse kidogo kwa sababu zile mechi zingine wanazocheza na timu zingine inakuwaje? Kwa hiyo kama kasema sisi tunawakamia wao wanavyocheza na Coast, wanavyocheza na Polisi, mechi zinakuwaje? Zinakuwa wao wanaachiwaga au? Kwa hiyo it didn't make sense kwangu mimi na haikukaa vizuri kwenye nafsi yangu mtu unaweza kuongea vitu kama vile, lakini of course yeye ndo anavyofeel na it's everyone's right for their own opinion. Kama yeye kaona hivyo sawa. Mechi zingine zinakuwaga wao wakamiagi wanakuwa na basically kama wakamiagi inakuwa wana nini, wanaachiwa, sio kama unasema mechi hii imekamia. Nafikiria vitu vingi sana mtu anavyozungumza hivyo. Of course ni mchezaji mzuri anaongea, na nadhani aliongea tu kwa haraka, tudhani kama alikuwa anafikiria.
Maswali kwa coach. Naomba maswali yahusiane na mchezo. Tusitoke nje ya mchezo wa fainali ambao utachezwa kesho. Kocha yuko hapa, tumuulize kiu yetu tuliyokuwa nayo na si vinginevyo, na baada ya hapo tutasikia pia kwa upande wa wachezaji. Kwa kama una swali ambalo linahusiana na mchezo, tafadhali.
Coach, timu yenu mechi mbili za mwisho imetoka kupata matokeo ugenini na nyumbani pia. Matokeo ambayo umeyapata kwanza yamewaangazia nini, lakini kutokana na yale matokeo yamewaandalia nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Nadhani it's always good mkiwa mnaenda kwenye momentum. Tumeshinda mechi mbili mfululizo, kwa hiyo of course momentum iko upande wetu, na vile vile tumeweza Kama umefuatilia vizuri, tumeweza kucheza karibia timu mbili tofauti kwenye mechi hizi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona it's very positive, lakini it doesn't mean the team is yani kutokana na fainali ya kesho ni mechi tofauti kabisa, sio mechi ya ligi, sio mechi ya pointi tatu, ni mechi ya ubingwa. Kwa hiyo it's a different kind of game, inabidi tupunguze emotion zetu, tucheze kwa utulivu na tunaamini kwa timu squad tuko nayo, tuna uwezo mkubwa sana kuchukua kombe kesho.
Swali lingine,
Naitwa Jen Shai, natokea Faida TV. Kocha, pengine kwa kesho kuangalia Yanga Sports Club ndio mabingwa watetezi wa.
Siwezi kuambia kikosi gani kitaanza kesho, lakini kuna wachezaji wawili wamebaki na kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hapa.
Swali moja la mwisho,
Okay, sio fair kwa Yanga nzima kusema tuko kosekana wachezaji wawili ndio timu inakuwa nani. Hapana, Yanga wana squad nzuri, wana individual players wengi. Kwa hiyo Yanga hata bila Aziz Ki, bila Mayele ni bado ni wana timu nzuri na wamekuja hapa, wamekuja kupambana, so mambo hayo mimi sifikiri sana, watajua wenyewe. Unaweza wakasema muda mrefu, lakini muhimu kulikuwa kuna progress fulani tunafanya. Unajua timu kila mwaka kushindana na Simba na Yanga sio kitu rahisi kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Nadhani hata hapo nyuma Azam wakati ijachukua kikombe sio kama ilikuwa inafanya vibaya. Kila kitu kina process, na nadhani process yetu ile imetuleta mpaka leo tuko hapa kuweza kupambania hicho kikombe. Kwa hiyo everything goes in stages, na nadhani stage hii sasa hivi inakaribika kuwa full circle, na ndio maana tumefika finali.
Maswali matatu ya mwisho kwa coach.